Imefika mahali mifumo ya kuzimu imeingia kwenye sekta ya Injili. Watu hawahubiri Injili katika kweli tena, wanaweka mifumo ya upigaji wa pesa. Kwa unakuta kuna wahubiri wasanii na unakuta kuna waimbaji wa nyimbo za Injili pia ambao ni wasanii. Kipaumbele ni fedha na sio roho za watu kuokolewa kurithi ufalme wa Mungu. Sikia, Mungu anapokupa kipawa cha uimbaji, tafsiri yake ni kwamba Injili ihubiriwe kupitia uimbaji wako. Mungu anapokufanya mhubiri, tafsiri yake ni kwamba watu wahubiriwe kweli na waokolewe kupitia uhubiri wako. Sasa wengi wanapokuwa na huduma wanaanza kutengeneza mifumo ya upigaji wa pesa. Unakuta mtu ameibuka tu ni mwimbaji tayari anatengeneza system fulani hivi kiasi ya kwamba hata ukitaka kumwalika kwenye huduma huongei naye yeye moja kwa moja. Kuna system fulani unapita ambapo huko unakopita unatakiwa upigwe pesa kwanza ndipo aje. Na kuna wengine hata wakija umlazi nyumbani kwako, umlazi kwenye nyumba ya kawaida, anataka hoteli za kifahari. Kuna wakati nikapewa kisa kimoja ambacho hutakaa uamini. Huyu mwimbaji ninamfahamu. Ulifika wakati akaalikwa kijijini kwenda kuimba huko kwenye mkutano. Alichokizungumza ni kitu cha ajabu. Akataka apewe milioni 7 alafu asafirishwe na ndege. Achana na mahali pa kwenda kulala hapo, hiyo ni kitu ingine hiyo, maana walalagi kwenye nyumba za kawaida. Milioni 7 na asafirishwe na ndege vijijini, kanisa la vijijini. Anawatwika mzigo mzito, na ikitokea wameshindwa kumfanyia hivyo haendi. Sasa hiyo sio injili, huo ni usanii na huo ni upigaji wa pesa. Kwa leo huduma, mtu akiwa na huduma kinageuzwa kuwa kitega uchumi, kwamba kupitia hicho anunue magari, kupitia hicho anunue majumba, kupitia hicho amiliki vitu vingi kwa kuwapiga watu pesa. Kitabu cha Mathayo sura ya 10 na ule mstari wa 8, Mathayo 10:8 anasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Yesu anasema mmepata bure. Hicho kipawa ulipewa bure, hukulipa. Hiyo huduma umepewa bure, hukulipa. Watu wanaanzisha mifumo ya biashara kwenye huduma ili kupata pesa. Yesu anasema mmepewa bure, toeni bure. Kwa hiyo unakuta mtu akiwa mhubiri tu tayari anaanza kuuza maji, anaanza kuuza machumvi, anaanza kuuza mafuta, anaanza kuuza mavitambaa. Yaani kitendo cha kuwa na huduma na biashara nayo inaanza hapo hapo. Na kibaya zaidi, kale kachupa kamaji ka 500 hakuuzii 500, anakupiga hadi 10,000. Anakwambia kabisa haya ni maji nilikwenda kuyaombea nikiwa mlimani. Hakuna mtume alikwenda kuombea maji mlimani akaja kuuzia watu. Hakuna nabii kwenye Biblia alikwenda kuombea machumvi mlimani akaja kuwauzia watu. Ukitokea ufunuo wa kutumia kitu ni mara moja na una tabia ya kuto kujirudia. Sasa leo watu wanafanya kuwa biashara. Tukisema mmepewa bure, toeni bure, wanaibuka watu na mamidomo yao wanaanza kusema mtakufa maskini. Sikia, hakuna aliyebaki kumtumikia Mungu katika kweli akafa maskini. Wewe ndio utakufa maskini kwa sababu utakufa kifo cha aibu kutokana na biashara unazozifanya kupitia neno la Mungu wakati neno limekataa. Kwa Yesu anasema kila mtakachofanya niliwapa bure, toeni bure. Unaweza kukuta kuna waimbaji ambao walianza vizuri chini, wakaanza na Mungu huko, wakamwimbia Mungu huko, walikuwa wanyenyekevu, lakini baada ya kuwa na album kamoja, kutoa video mbili tatu, tayari kiburi. Ukitaka collab na mimi uwe na milioni 5. Ukitaka collab na mimi uwe na 600,000. Sasa wewe umetengeneza mfumo wa kupiga pesa na hiyo sio huduma ya Injili. Yesu anasema mmepewa bure, toeni bure. Iwe ni mwimbaji, iwe ni mhubiri, toa bure. Ifike mahali wale unaokwenda kufanya huduma kwao ndo waguswe na Mungu kukubariki. Kwamba Bwana tunakubariki, tunakusupport. Waguswe, sio unawekea mifumo. Watu wanakualika unawaambia mna milioni 5 hapo, mnisaidie haraka haraka hapo nifanye maandalizi. Watu wanakualika mna 600,000 hapo, mnisaidie chap chap hapo nifanye maandalizi. Ukifuatiliwa kisa una video mbili mtandaoni. Kisa una album vitano. Kwa hiyo unakuta mtu akiwa na huduma tayari anaanzisha ofisi. Hatoki humo mpaka umuite. Wakati maandiko yanatuagiza sisi tuliookoka tuenende huko tukapeleke Injili. Lakini akiwa na huduma ka ofisi fulani hivi hatoki mpaka alikwe. Ila yeye kama yeye kwenda kupeleka Injili kwa uimbaji wake na kwa uhubiri wake haendi. Wewe unakuta kama ni mwimbaji ukimwita ufanye naye collab, hiyo anaita ni kazi ya kiofisi, kwamba umenitoa kwenye ofisi lazima unipe kitu kidogo. Na pesa wanazopiga ni nyingi. Unataka collab na mimi? Ndio, si chini ya 600,000. Amekuwa kama ni msanii wa kidunia wanaoimba nyimbo za kidunia. Sasa mara nyingi mimi waga napenda kusema watoke kwenye Injili waende wakaitumikie dunia huko. Wa dunia wanataka kulipwa, wa Injili nao wanataka kulipwa. Nini sasa maana ya Injili? Na anakupangia eneo la kulala. Nataka chumba cha bei fulani. Ukimwambia huku tulipo kuna vya bei fulani, anakuambia sifikii hapo, nafikia kwenye mji fulani, mwe mnanisafirisha kila siku. Sasa hiyo ni huduma gani hiyo? Watu kama walitakiwa wafungiwe jiwe la kusagia shingoni wakatoswe baharini kwa sababu wanafanya utapeli kwa jina la Mungu, na maandiko yamekataa.
Kwa sisi tutasimama kuonya, tutasimama kukemea. Unajijua ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, shuka chini, uwe mnyenyekevu, peleka Injili, usisubiri kualikwa na kulipwa fedha. Iwe ni mhubiri, shuka chini, uwe mnyenyekevu, peleka Injili, usisubiri kualikwa na kupewa fedha. Unakuta mtu amemaliza huduma pale, anaangalia ukubwa wa kanisa kwamba hapa nitapata si chini ya milioni 2 hapa. Bila shaka hapa sitoki na kitu kidogo, natoka na donge nono. Sasa wewe mhudumu gani wewe? Kitabu cha Luka sura 17 na ule mstari wa 10. Luka 17:10 anasema, vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mlioagizwa, kile Mungu amekuagiza ukimaliza kukifanya, unasema hivi, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Kwa hiyo maandiko yanaweka wazi kwamba sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tuliyopaswa kufanya. Lakini leo kuna watu wakianza huduma wanatafuta faida, wanatafuta pesa za kushibisha matumbo yao. Kwa unakuta mtu akianza kuimba, mtu akianza kuhubiri, anaanza kupanga plani ya kununua V8. Na hiyo plani yenyewe haipangi kwa nia njema. Anajaribu kuanza kutengeneza mifumo ya kupata pesa kwa lazima pindi anapoalikwa kwenye huduma. Kwa mtu unamwalika na kuambia, vipi bajeti yangu umeweka vizuri? Anauliza kabla hata hajaja. Alafu kwenye mitandao kwa anaanza kujitetea, unajua mimi natumia gharama kubwa, kimeenda kimerudi. Tu watumwa wasio na faida. Itokee huko unapokwenda kuhubiri, wale watu wa hilo eneo wakaona wakubaliki. Na mara nyingi sana kwenye maeneo tofauti tofauti wanafanya hivi, wakaona wakubaliki. Watakapokubaliki, kile watakachokupa pokea, usianze kujaji kwamba nilienda kanisa fulani nimepewa pesa kidogo, tofauti na nauli nilizotumia, tofauti na mafuta niliyoweka. Nenda kafanya biashara ya duniani huko. Kwani wewe injili ni biashara? Injili sio biashara. Na ndio maana hata uwepo wa Mungu nyakati za leo umepungua, kwa sababu watu wanaangalia maslahi yao na sio maslahi ya Mungu. Watu hawajitoi tena. Kwa yeye akitoa 10,000 kwake ni hasara kubwa, anataka kirudi hata mara tano mara sita. Huo ni ujinga mkubwa sana umeingia kwenye injili. Watu wamekuwa ni watumwa wa pesa, wamekuwa ni watumwa wa Ibilisi. Na maandiko akasema shina la mabaya yote ni kupenda fedha. Watu wanapenda fedha kuliko hata huduma walizopewa na Mungu. Wakifika pale akiimba, anajaribu kutamani angalau akiwa anaimba watu waanze kuja pale, wanampa pesa, wanamwagia pesa, ndio anachotamani. Akiona hakuna, anafadhaika moyo kwamba ili eneo halina mwamko wa injili. Wewe unadhani kupewa pesa ndio mwamko wa injili? Nenda peleka injili vijijini, peleka injili mijini, usiangalie maslahi ya fedha, unapotea. Sasa wengi kwa sababu ya huu mfumo wamejikuta unafika wakati Mungu anawaacha, na Mungu akiwaacha wanakuwa hawapati kile walichotarajia, na kwa sababu hiyo ndo wale wanakwenda kuchukua mikataba ya Freemason, wale wanakwenda kufuata kuomba ushauri kwa watu waliofanikiwa bila kujua misingi ya kufanikiwa kwao. Anakurupuka tu anakwenda, mwisho wa siku anaungamanishwa na madhabahu za kuzimu, na wengine wanaishia kutolewa kafara, wanakufa huko. Na ndio maana wengi wamekuwa wakifa kabla ya wakati, alafu mnadanganyana, Bwana ametoa, Bwana ametoa, Bwana ametoa, ametoa nini? Wakati ukiangalia kazi aliyofanya haina hata viwango mbele za Mungu, kuona kwamba kupitia hii sasa anaenda kupewa taji, amemaliza mwendo. Hakuna kumaliza mwendo hapo, tusidanganyane. Wengine wamefika mahali wanajihusisha na zinaa, ni waimbaji wazinzi, ni wahubiri wazinzi. Unakuta mtu anaishi na mwanamke, mtu anaishi na mwanaume, hata ndoa hawajafunga, wanakaa pamoja, wanazini, maisha ya anasa na uchafu. Wengine nafika mahali wanatumia mpaka vilevi, alafu wanajiita ni watumishi, wapo kwenye sekta ya injili. Kwa nataka niwaambie ukweli, injili imevamiwa. Sio kila unaona anafanya huduma anafanya kutoka ndani. Na kuna mwingine ukimtazama ni mnyenyekevu kwa macho ya kibinadamu, ila ukimwita kwenye huduma ndio utajua hili ndani ni paka shumi, wala sio mtumishi wa Mungu. Kwa anasema hicho unachokwenda kukifanya ili kupasa ufanye, ni wajibu wako kuhubiri, ni wajibu wako kuimba nyimbo za injili kwa watu, iwe watakupa kitu ama hawatakupa kitu. Usiweke maslahi ya fedha, maana hautazipata, na kwa sababu ya kutokuzipata utajikuta unatoka kwenye uwepo wa Mungu, unakwenda kujiunga na madhabahu za kishetani, na mwisho wa siku unakwenda kupotelea huko. Kwa kipaumbele chetu kiwe ni Roho Mtakatifu. Kipaumbele chetu kiwe ni watu waokoke, waache dhambi, wamrudie Mungu. Kipaumbele chetu kiwe ni kuona injili inafanikiwa kwa kasi na sio fedha na umaarufu ambao hautokani na Mungu, na mwisho wa siku tunakwenda kuchukua mikataba ya giza huko na tunapotelea huko na kuwapoteza watu wengine. Wewe inafika mahali kuna baadhi ya waimbaji na wafananisha na mitume na manabii wa uongo. Wao kuanzia Januari mpaka Disemba ni injili za mafanikio tu, ni injili za baraka, njoo upokee magari, njoo upokee utajiri. Hawawaambii watu kwa habari ya kuacha dhambi. Hawawaambii watu kwa habari kwamba ili upate baraka na mafanikio unatakiwa kuacha njia mbaya. Wengine wanabariki mpaka uzinzi na uharibifu kwamba wewe nenda kafanye unachotaka, nenda kafanye, Mungu na akubariki, lete sadaka, kimeenda kimerudi. Uchafu na ushetani, uchawi mtupu. Mungu awabariki sana. This is Prophet Justin. Shalom.